Vipi hapo studioni Clara na DK? Mimi kusema kweli kuna jambo huwa linanitatiza.
Mhm.
Kila nikienda kumtembelea boyfriend yangu, wale majirani huwa wananiangalia vibaya sana na baadaye huanza kucheka.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Nimejaribu kuchunguza hii hali kama zaidi ya mara tatu sasa.
Mm. Mm.
Kila nikimtembelea wale majirani wananiangalia vibaya na kunicheka.
Mm.
Nikajaribu kumuuliza mpenzi wangu, akaniambia labda pengine ni vile huwa wakati tukiwa katika tendo la ndoa napiga nduru sana, ndio maana majirani wanachekeshwa na hilo.
Mm. Ah. Okay.
Lakini mimi naona kuna zaidi ya hilo.
Mm. Mm.
Labda huyu mpenzi wangu anaweza kuwa analeta wanawake wengine hapa nyumbani ama ni vipi?
Aha. Aha.
Hebu niambieni jamani, sababu inaweza kuwa ni nini?
Okay. Okay. Sasa wale majirani wanaocheka, jambo la kwanza mimi naweza nikamwambia huyo kwamba wale majirani wanaocheka mara nyingi huwa hawana shughuli, hawana shughuli nyingine ya kufanya, kwa sababu kama uko busy kweli na shughuli nyingine ya kufanya, unajua majirani si relative wako, na huwezi mpangia ukamwambia, ah, huyu ni mwingine, mara umeleta yule, unataka si tunataka tuzoee yule.
Hapa napo we ehe, hawana shughuli. Mhm. Mhm.
Nani akwambia unataka kuzoea yule mrembo wangu na mimi mwenyewe sijamzoea, nataka naleta mwingine.
Ma, eh.
Wewe unataka kuzoea mtu wa mwenyewe.
Majirani nao hujua mambo mengi sana.
Majirani hujua mambo mengi, na majirani, ukiona majirani wa Mbeya, majirani wa Mbeya ndo kama hao sasa, kwa sababu unacheka nini?
Ehe. Eh, kama hao.
Wengine wanaanza kugusana, wanaanza kugusana gusana, mwingine
Imagine ati nikimtembelea boyfriend yangu unachekwa jamani.
mimi hapo hata asingekuwa na wasiwasi, yeye achukulie tu kwamba labda wakati wa kitendo wa tendo labda anapiga kanduru fulani, achukulie tu kwamba kuna kale kanduru fulani wanasikia, ndio maana wanacheka.
Mhm. Mm. Ah, mi naona hiyo ni sababu tu amepewa hapo. Basi kila wakati.
Ah, ni yule wa kale yule ni yule wa kale kanduru, amekuja tena amekuja tena.
Yule ndo huwa anatutatiza. Mimi naona huyu jamaa aweza kuwa labda pengine kuna vile analetaleta pale nyumbani, ama labda wajua watu wakosi sababu.
Mm. Eh.
Unaweza kuwa hata labda hakuna sababu ya maana, lakini wakacheka tu kwa kuwa yani ni tabia zao, ni hulka yao.
Mm. Mhm. Aha.
Labda pengine mnamwangalia mwonekano wake,
Wanamwangalia muonekano wanacheka.
labda naona ah, huyu jamaa hata hafai kuwa na chombo kizuri kama hiki, huu vipi?
Na by the way, na by the way hajasema wanaocheka ni wanadada ama ni majirani wa kiume, lakini mara nyingi hao ni majirani wa kike.
Hapo hajakuwa wazi. Hii jenda yetu noma.
Hiyo ni majirani hao ni majirani wa kike, kwa sababu majirani wa kike wakishikana wawili, alafu sasa wewe unapita pale na mrembo wako, bila shaka
We, alafu nyumba ni hizi zetu za Kiswahili
watamkagua. Hilo ni lazima watamkagua, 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 alafu utasikia kakicheko fulani, utasikia ama wakigotiana ama high five.
juu chini. Mm-hmm. Lakini mbona watu wawe na hii tabia jamani? Mbona wasi mind their business? Mbona waangalie mambo ya watu na kuchunguza chunguza?
Ehe. Ukisema they wa mind their business, ndo nikasema kwamba hawana business, business yao ni wewe.
Ah, ni hiyo.
Hawana business ingine, yao ni business yako.
Ai, jamani. Sasa huyu mwanadada anataka kujua, je, labda pengine hili ashike hili lenye huyu boyfriend yake alimwambia, ama labda pengine kunaweza kuwa na kitu pale zaidi, maanake anasema hapa mimi nashuku si hii tu, inaweza kuwa kuna jambo zaidi hapa.
Mm. Mimi naona tu ashike la huyu boyfriend vile alimwambia, ile kumwambia tu wewe sio na wasiwasi, mimi najua wanacheka nini, ni kale kanduru fulani hivyo tu.
Eh,
Mimi naona ashike hapo tu.
sisemi kitu hata, wacha tusikie malegend wanasemaje kuhusiana na hili.
Okay.
Tunapiga nduru sana.
Eh.
Ai, hii si sababu jamani.